Katika siku ya leo ni neema ya Mungu. Mungu ametutendea makuu na maajabu katika Jumapili iliyopita.
Nasema jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen, amen.
Ya, ninashukuru, nina furaha mingi tena kwa kuona Mungu ametuwezesha kufika muda na kama huu, kwa kutufikisha siku kama hii. Kabisa dimanche ilikuwa siku ya furaha ya wiki iliyopita.
Ndiyo, ndiyo,
Tulimshukuru Mungu sana kwa jinsi ameweza kujibu maombi yale yote ambaye tulikuwa hatutarajie hapo wiki iliyopita, tuliweza kuona kama Mungu aliweza kutujibia.
ndiyo. Amen,
Ndipo ninamshukuru Mungu sana, na pia ndani ya nyumba yangu, ndani ya maisha yangu, niko ninaendelea kumuona Mungu saa baada ya saa.
amen,
Ndio maana ninasema nimshukuru Mungu.
amen.
Ya, nitamshukuru Mungu kwa nyimbo naimbaga kila siku zote. Asifiwe Mwenyezi Mungu, kwani yuaja, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwani yuaja, fadhili zake. Oh, asifiwe Mwenyezi Mungu, kwani ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwani umwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Oh, asifiwe Mwenyezi Mungu, kwani umwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Atukuzwe Mwenyezi Mungu,
Kwani umwema,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Asifiwe Mwenyezi Mungu, kwani umwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Atukuzwe Mwenyezi Mungu,
Ya vijana, tuna karatasi hapa ya vijana ambao walipoendelea kuweza kumshukuru Mungu pia. Karibu sana na Bwana awabariki.
Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Na sisi tunasimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu kulala na kuamka ni kwa neema yake. Ingawa gripe inatusumbua, tutamwimbia tu. Yeah. Hata magonjwa ikuwe, tutamwimbia tu. Na itakuwa najua nyimbo atatusaidia kwa makofi, kwa pendo. Dhaifu mwenye dhambi, nilipotea njia, lakini Bwana Yesu alinirudisha. Nategemea yeye, najua pendo lake, ajaza roho yangu, ninavyo vyote. Ajaza roho yangu, apita vitu vyote, amani na upendo ni zangu siku zote. Ajaza roho yangu, neema kubwa kwangu, namuhimidi Yesu yote ndani. Ajaza roho yangu, apita vitu vyote, amani na upendo ni zangu siku zote. Ajaza roho yangu, neema kubwa kwangu, namuhimidi Yesu yote ndani mwangu. Napenda kufuata daima nyayo zake, sibadilike sana, nifananishwe naye. Na tena siku moja atanikaribisha
Asante, Bwana apewe sifa.
Shalom, shalom, Mungu awabariki. Ya mbele ya yote naleta salamu za wandugu tofauti walinituma kwa kusalimu kanisa hili la Syracuse. Si wanawapenda sana. Kuna familia kutoka kanisa ya Kavumu Bukavu kwa Pasteur Patient. Anasema alisikia, alijua habari ilipitikana hapa, ati hiyo baraka tumepewa tuishike na mikono miwili. Ati haiko kitu special, na wakati Mungu anatubariki tukue tunashukuru.
Ndio. Amen.
Na akasema anatuma salamu za kanisa lote la Goshen hapo Kavumu, ati wanawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kuna ndugu mwingine kutoka New Hampshire tulikuwa tunaishi naye Mkambi. Ndugu ulisemaka New Hampshire kuko assembly
Ndio.
ya hiyo ndugu sasa hajajua mahali hiyo kanisa iko, sijue yeye iko mvile wanaita Concord. Kanisa iko upande gani?
Na hiyo iko ni wapi kwenye Manchester?
Oh, okay, nitaongea naye tukitoka nimwambie. Ya anasema ako na kiu na njaa ya siku nyingi hakusanyiki tangu wanafika Marekani. Wakati tuliongea naye akashangaa kusikia kama sisi tuko na kanisa. Akasema kabisa anaweza penda hata ahamie huku na familia yake, ako na mke na watoto. Anawasalimu naye pia, jina yake Epa Aphrodis. Mungu awabariki. Na kwa upande wangu na mimi nashukuru sana Mungu. Kuna mambo mengi Mungu anatutendeaka, lakini tuna baada ya kumuomba na kujibiwa, kuna wakati tunasahau hata kutoa shukrani, kwani maisha ya binadamu mara mingi tunaona kama vitu vyote ni kawaida, lakini Mungu anakuwa alifanya kazi. Kuna muda mrefu nilikuwa nimeuguaka mkono na nikalitaka hitaji hapa, kwani mkono ilikuwa inanisumbua hata nikaogopaka kama itageuka paralize. Wakaniombeaka hapa na tukaendelea kuomba hata nyumbani, na vile Mungu alikuwa kuniponya nikapitiwa kushukuru Mungu aliwahi kuniponya hiyo mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru tena kuona mzee mara mbili anaikaa kukiti. Ni miujiza. Tunapoingia ndani ya kanisa, mimi kitu ya kwanza naangaliaka kama ako pale, kwani hiyo fasi yake ni kama drapo. Yeye Daniel Kiri, mtumishi wa Mungu sana. Ya, nilipotizama mahali anaikalaka nikamkosa, nikasema basi inawezekana tena leo aliugua. Nikahangaika kuroho, baada tena wakati niko natowesha sadaka ndio nikamuona, kwani tunazoea kumuona nakaa chini. Sasa leo Mungu akubariki sana. Ni mzee wetu tunampenda sana na ni baraka yetu. Mungu asifiwe. Nashukuru tena kama vile dada Binti alisema, ni shukrani nilikuwa nayo. Mambo yalipitikana hapa Dimanche, tulipanga kama binadamu na Mungu alifanya yote kupitia mahitaji tulikuwa tunaomba. Akatubariki tangu hiyo juma yote, kuanzia siku ya tatu ndio wageni walianza fika, na vile seremoni zetu zilipita mzuri kabisa mpaka saa hii tungali mwa ile harmoni, mwa ile furaha ya Dimanche iliisha. Vile Mungu alitubariki ni jambo la kushukuru sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru kwa yote Mungu alikuwa atutendea, na nilipata kazi baada ya masiku mingi naikala nyumbani. Ni kazi nilikuwa nayo ilishaka tarehe 17 mwezi ya pili, naikaa nyumbani nachoka. Sasa kazi zinakuja zinakuya kwa limoya tena kazi mbili. Basi nashukuru kwani yenye nilikuwa natarajia ilikuwa ya yangu ya electricity, na ilikuja wakaniita Amazon mu kazi ya delivery ya kubeba hizo magari zao, nazo wakaniita. Wakati nilichagua nikarudi tu ngambo ya electricity, nitaanza tarehe ya kwanza. Mungu asifiwe. Niko na nyimbo ya kushukuru Mungu, wenye wataijua watanisaidia. Ni nyimbo ya Kifaransa inasema juu ya redemption. Redemption yetu iko karibu sana.
Mara mingi mtu akisimama hapa, mkweli nashukuru sana kuona ndugu Nathanael anafanyaka kazi zote na iko pale. Mara mingi mtu akisimama hapa, kuna wakati vyenye ulikuwa navyo vinapotea, hata mkompyuta vinapotea. Haiko kitu rahisi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sauti si nzuri, mtavumilia. Comment ne pourrais-je te louer pour tout ce que tu as fait pour moi? Tu as toujours été mon secours.
Chaque fois que l'ennemi me combat.
Comment
ne pourrais-je te louer pour tout ce que tu as fait pour moi? Tu as toujours été mon secours. Chaque fois que l'ennemi me combat.
Njo refrain ya nyimbo ile. J'étais éloigné
de ta parole, tu m'as envoyé ton seul prophète. J'étais éloigné de ta parole, tu m'as envoyé ton seul prophète.
Comment
ne pourrais-je te louer tout ce que tu as fait pour moi?
pour
Tu as toujours été mon secours. Chaque fois que l'ennemi me combat.
J'étais une consolation, tu m'as rempli de ton Saint-Esprit.
Ndiyo, bila kukawia tutaweza kusimama kwa kuweza kuomba Mungu na kuweza kuomba kwa ajili ya kapu la sadaka na.